Tumshukuru Mungu na tumshangilie kwa makofi na vigelegele. Mungu wetu ni mwema sana. Tumshangilie Mungu, mambo yote ameyatenda kwa wema, tumshukuru kwa makofi. Wakati anaingia Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. geordavie. Karibu baba na pole. Karibu sana, karibu mama. Jipe moyo. Unificha, unificha, adui hatanipata. Unificha, unificha rohoni mwake. Niishipo duniani ni tufani daima. Anilinda rohoni salama. Unificha, unificha, adui hatani. Unificha, unificha mkononi mwake. Ongoze vipofu. Bwana
Disemba 16 ni siku ambayo simanzi pamoja na majonzi zimetawala ndani ya jiji la Arusha, hususa basi ni katika kanisa la Ngurumo ya Upako kwa nabii mkuu Dr. geordavie. Siku ya leo ni siku ambayo mazishi ya director Nisher ambaye pia alifanya makubwa katika ulimwengu wa filamu, hususa ni kiwanda cha Bongo Flava. Alikuwa ni director ambaye anashuti video za Bongo Flava. Mazishi yake yanafanyika leo katika kanisa la Ngurumo ya Upako Kisongo, Arusha, sehemu ambayo pia ni makao makuu ya huduma hiyo basi ya kiinjili. Ni siku ambayo tunaona mkusanyiko wa watu ni mkubwa, mkusanyiko wa watu ni mkubwa. Wasanii wa Bongo Flava mbalimbali pia wameweza kuhudhuria hapa, lakini pia waumini mbalimbali katika kanisa hili la Ngurumo ya Upako nao pia hawakuwa nyuma. Simanzi pamoja na majonzi zimetawala kweli kweli. Nikwambie tu siku chache zilizopita director Nisher aliweza kufariki siku kama ya leo, siku ya Jumamosi Disemba 16. Wasanii mbalimbali wa Bongo Flava wamekusanyika katika kanisa hili basi kuagana naye, kumsindikiza katika safari yake ya mwisho. Mmoja ya msanii tunayemuona hapa kama unavyoona kwenye picha, Ben Pol, tunamuona huyu alifanya naye kazi mbalimbali, lakini pia wasanii wapo wengi sana. Tunamuona pia Harmorapa na pamoja na mkali wenu ambaye pia alishakwisha kuwahi kupewa gari na nabii mkuu Dr. geordavie. Lakini tunaona familia nzima pia nayo ipo katika hii shughuli wakiwa wanafanya basi wanamsindikiza kijana wao katika safari yake ya mwisho. Simanzi pamoja na majonzi zimetawala. Lakini pia nisiwasahau machali zangu, machali wa Chuga wadudu pia nao kama unavyoona kwenye picha, msiba majanga ni jambo letu sote, lazima tushikamane katika mazuri, lakini pia katika mabaya, huzuni na furaha, lazima tuwe wote nyakati zote. Niwape pole watu wote ambao msiba huu umewagusa. Sisi kama Kiswahili TV tumekufikishia video fupi ambayo inaonyesha tukio nzima. Karibu sana kutazama.
Sina na tena kwako, usinitupe Bwana, ni neema yako ni ama mwenye kuniwe shariwa nikiingia utani jazi vyako na penzi yake hunificha, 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 adui hatani pata, hunificha, hunificha mkononi mwake.